Harakati za Bongo.
Okay, tuko na manager wote ambaye alikuwa ni manager wa Kayumba Associate. Lakini sasa hivi kuna Osama pamoja na Podo. Hii ikoje? Kwa hiyo umeachana na Kayumba au vipi?
Yeah, kuna vitu vilitokea tokea, tukawa tumemaliza makubaliano yangu mimi na Kayumba. Kwao nikaacha, akawa na mishe zake, mimi nikawa na mishe zangu. Baadaye meneja Chambuso na Aslay akanipigia simu akasema njoo, tukakaa chini, tukasema naweza kufanya kazi, it's okay, tuanze kufanya.
Okay.
Sure.
Hamna tatizo.
Hakuna tatizo.
Kwa mawasiliano mazuri na Kayumba bado yapo.
Mawasiliano sio kihivyo, yani hatujapigana simu toka issue, kutoka tumemaliza haya mambo. Kwa hiyo hatujapigana simu, lakini hakuna tatizo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Na BenQ?
BenQ hamna tatizo. Yeye ndio kabakia na Chambuso. Eti na Chambuso na Kayumba.
Mawasiliano yapo pia.
Beni naye sijaongea naye. Yaani toka siku ya mwisho ambayo mimi niliondoka, kesho yake tu ndo nakumbuka niliongea na Kayumba, baada ya hapo sijawasiliana nao tena.
Tatizo nini? Ni fedha au ni nini?
Hapana, hakuna tatizo. Yaani
Kwa sababu ni mtu ambaye amemsimamia Kayumba mpaka sasa hivi ameanza sasa kuwa anafanya vizuri zaidi.
sure.
Nilitegemea kwamba uanze kupata matunda sasa kupitia Kayumba.
Sawa sawa, lakini ujue mnapofanya kazi kuna mnaangalia, je, mna chemistry? Ukiona ile chemistry inaanza kushuka, ni vyema kumwepusha shetani. Kila mtu akafanya mambo yake. Kwa hiyo tuliangalia ile chemistry ikaanza ikashuka kwenye tuseme ni kwenye baadhi ya vitu tu vya kawaida kibinadamu. So mimi nikamwambia sasa hivi kwa sababu kuna vitu vinaendelea, endelea na mtu mwingine, mimi naomba niendelee na vitu vingine.
Yaani hivyo vitu vilikuwa vinaendelea kwa Kayumba sasa, sio kwa meneja mwenzio.
Kwa yani kuna vitu vilikuwa vimechangamana wote kwa pamoja tuseme. Kuna vitu vilikuwa vinaendelea endelea tu
Ah, yani kwamba walikuwa wanafanya vitu kipekee yao peke yao afu wewe anakutenga.
Hapana, kuna yani tuseme ni sijui nielezeje. Kuna baadhi ya vitu mimi nilikuwa nimeviona vipo long. Kwa hiyo nilivyojaribu kuviwasilisha vikawa vimeonekana nimekosea, so ya vya kikazi, sure.
Na vilikuwa ni vitu vya kikazi. Ni nini hasa yani ilikuwa?
Sidhani kama ni muda rasmi kuongelea. Ya vitu vingine tuviache, maisha yaendelee.
Okay.
Sure.
Wewe umefanya kazi, hao watu wote ambao unafanya nao kazi ni watu ambao mnajuana kitambo. Wote mlikuwa mkubwa na wanaye.
Sana. Sana.
Sasa kutoka kule kwa Kayumba na kuja kufanya kazi na hao wengine pia ikoje? Yaani ushirikiano unauonaje na kazi unaionaje kule na huku?
Mimi na meneja Chambuso. Chambuso ana asilimia nyingi ya kuwa mimi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye hata wakati naanza kufanya kazi na Kayumba aliniambia unaweza ukafika, fanya naye. So wakati nampeleka Kayumba, Chambuso alikuwa anashiriki vitu vingi. Nilikuwa nikimpigia simu, bwana nataka nifanye hiki na hiki na hiki, ananiambia fanya hiki. Njia nyingine nikiona ngumu nampigia simu, ananirahisishia njia, inakuwa rahisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye toka zamani, sio kwamba leo nafanya naye kazi. Ya toka huko hata tulivyokuja kwamba kila mtu akawa anafanya kazi zake, mimi bado naye tulikuwa tunawasiliana. So baada ya vitu vivi kutokea hivi na hivi na hivi, nilivyokuja kuongea naye, yeye ilikuwa rahisi kuniambia sasa kama sasa hivi Dingi Music ishakuwa, kwa nini tusifanye kazi pamoja ili kuzidi kupiga hatua mbele. Uzuri na kujua, unanijua, najua performance yako ya kazi, njoo tufanye kazi.
Kwa ikawa hivyo.
Ikawa hivyo. Na
Kuna haki zako zozote ambazo sasa unazipata kutoka kwa Kayumba kwa sababu kuna mchango wako mkubwa Kayumba kufika alipofika sasa hivi?
hapana, na sikuhitaji.
Kwa nini?
Yaani sikuhitaji kabisa kwa sababu najua tupo kwenye kutafuta. Na alipofika anaweza ikamsaidia yeye na vitu vingine. Kuna mambo mengi mimi nayajua. So nadhani sio sahihi kumwambia bwana kuna hiki na hiki nahitaji. Tumwache Kayumba apambane yeye kama yeye, na naamini atafika.
Au sio?
Sure.
Unatuaminisha nini sasa kwa vijana hao ambao umewakamatia sasa hivi?
Mzee baba, kwa magoma yaliyopo, video zilizopo, yani tusubiri kazi. Yaani nakwambia mpaka mwaka huu unaisha, habari itakuwepo mjini.
Au sio?
Kwanza hapa tuashaanza kuipata pata. Yeah.
Haya, poa bana.
Poa poa.
Asante sana kwa time.
Shukrani kaka.
Harakati za Bongo.